Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Khamis Hamza Khamis amepiga marufuku maafisa wa jeshi la uhamiaji kumalizana kinyemela na wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyume na taratibu. Hamza ametoa marufuku hiyo makao makuu ya jeshi la uhamiaji mkoani Dodoma katika kikao maalum cha maafisa wa uhamiaji, ambapo amesisitiza kuimarisha ulinzi katika mipaka na kuhakikisha inafanyika doria ya kubaini wahamiaji wanaoishi nchini kinyume cha vibali walivyoomba. Akisoma taarifa ya kazi ya jeshi hilo, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema katika kipindi cha Julai 2020 hadi Mei 2021 Watanzania 62 wameukana uraia.
Mpaka kuanzia kipindi hiko cha Julai 2020 mpaka Mei 2021, raia wa kigeni 60 wameshapatiwa uraia wa Tanzania katika kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia kuna Watanzania 62 ambao wameukana uraia wa Tanzania kujiunga na uraia wa nchi nyingine. Kwa kipindi cha Julai 2020 na Mei 2021, jumla ya wageni 551,197 waliingia nchini na wageni 469,269 walitoka kupitia vituo vyetu mbalimbali hapa nchini. Uendeshaji wa misako na doria. Mheshimiwa Naibu Waziri, idara ya uhamiaji inaendelea vyema na misako na doria kuhakikisha nchi yetu inabaki salama katika mapambano dhidi ya wahamiaji haramu hapa nchini. Misako ambayo ilifanyika kuanzia Julai 2020 mpaka Mei 2021, wahamiaji haramu 19,037 walikamatwa na wengine kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria, pamoja na kuchukuliwa na hatua za kisheria mbalimbali zilichukuliwa.
Lakini chengine nizungumze kwenye jambo hili la permit. Kwenye permit tunashukuru watu wanapata vibali, pamoja na kwamba wengine wanakuwa wanachelewa kidogo, lakini vibali wanavipata. Wengine wanashindwa kupata kwa sababu wanachelewa kukamilisha taratibu, na wengine tunakuwa tunawazuia kwa sababu wanatuomba kibali cha kufanyia kazi fulani na anakuja kufanya kazi fulani. Mwisho wa siku hatuwezi kuenda naye sambamba. Kwa hiyo nitoe wito hapa, wananchi wanapotaka kuwaombea watu vibali vya kufanyia kazi ama vibali vya ukaazi, wahakikishe watu hawa wanawapa taaluma ya kutosha. Hata na nyinyi maafisa mnapowapa, wapeni taaluma ya kutosha, kwa sababu anaweza akaja hapa akaja akachukua kibali cha kufanyia kazi ya ujenzi, lakini mwisho tukamsikia anaanza kuhubiri dini huko. Anakuja hapa anachukua kibali labda pengine cha masuala mengine, lakini mwisho tunakuja kumwona anafanya kazi nyingine ambayo inaweza ikahatarisha taifa hili. Kwa kitu cha msingi tuhakikisheni tunawapa watu vibali baada ya kuwapa taaluma vipi wavitumie vibali hivyo, pamoja na kwamba fomu na maelekezo yatawaeleza, sababu akijaza fomu lazima kuna kipengele maalumu kitakachoonyesha purposes ya kibali ambacho anataka kwenda kufanyia jambo gani. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka nikiseme hapa, katika moja miongoni mwa kazi kubwa mnayoifanya pamoja na changamoto ambazo mmezitaja hapa, ni suala zima la ulinzi wa mipaka. Sababu mimi mwanzo unajua sijawahi kwenda kwenye sehemu ambayo inasimamia mipaka. Nilikuwa nasema labda kuna ligeti kubwa limeanzia tangu nchi moja mpaka nchi nyingine, ndio mpakani hapo. Lakini kafika nikaambiwa kwamba mpaka wetu ni huu. Nikawauliza, huu ni mpaka, lakini si yapo maeneo ambayo mengine tumepakana nao hawa watu na hayana hii mipaka? Maanake huko nako watu wanaingia, ndio hawa ambao tunawakuta huko. Utakuta numbers of Indians wapo sehemu fulani wamekaa. Tena naambiwa wengine wanakuwa wanakaa, wanatoka usiku usiku tu. Sasa wale wanapita kupitia mazingira ambayo wao wanayajua. Sisi tuendelee kupambana na wale, kwa sababu tukifika wakati tukawa kila siku tunakamata silaha za wahamiaji, kila siku tunakamata sijui madawa ya kulevya, kwa sababu kwenye mipaka ile tusipokuwa madhubuti, kila kitu kitapita pale. Pale patapita madawa ya kulevya, pale patapita silaha, pale patapita watu kama watu ambao sio halali, watakuja wataishi huko, watafanya matukio, na pengine huko kwao wametoka, wamekimbia tukio, washafanya tukio, wamekimbia, wanakimbilia huko, na huku wanakuja wanafanya tukio, maana washazoea kufanya hayo matukio, na kwa sababu pengine kule kwao wako restrictive, lakini huku wako free zaidi, kwa watakuwa wanayafanya. Kazi kubwa tulio nayo sisi ni kuhakikisha tunalinda mipaka yetu inakuwa salama. Tukimkuta ambaye si halali, basi tumchukulieni hatua za kisheria. Na hapa nataka nitoe wito na agizo niseme ni marufuku afisa kumalizana kienyeji yenyeji, kinyemela nyemela, Na mhamiaji haramu. Wengine tutamalizana nao huko. Tunamalizana nao huko. Juzi moja nimeenda hoteli moja pale sawa, nimelala. Nikuta Wahindi wengi kweli. Wamekaa hivi wana kikao chao. Kasema hapa pana tatizo hapa. Hapana usalama hapa. Lakini nikasema wacha kwanza tutulie tuone hali itakavyokuwa. Lakini kwa kweli bado humu ndani mwetu katika nchi yetu tunaishi na watu ambao si halali na si salama kwetu. Kwa hiyo tufanyeni kazi ya kulinda mipaka yetu, doria, sijui misako hii iendelee, isishie tu kwamba tunafanya. Nimeona barua yako kamishna, nimeona ile ya kwa ajili ya kufanya madoria na misako na nini, nimependa, nimeiona, ambayo manake mnakuwa mnafika wakati mnatoka mnaenda mnafanya misako kwa ajili ya kuona kwamba wapi mnaweza mkawapata, na wapo. Na bahati nzuri kwa sababu ya uzoefu mlio nao mnapajua sasa wapi tukaenda tutawakuta. Time nyingine tunapata raia wema wanatupa taarifa huko, bana kuna nyumba fulani hapa, bana jamaa ndo analala hapa. Lakini wapo baadhi ya maafisa wetu si waaminifu, wakitoka pale wakenda pale wanamalizana nao, wanapata chochote, wanawaacha, wanaendelea, maisha yanaendelea. Mwisho wa siku wanakuja wanatuhujumu. Tunakuja tunasikia Wasomali wamevamia wapi, wapi wamevamia wapi. Sometimes haya matukio tunakuwa baadhi yetu tunayachangia. Kwa hiyo tuweni makini sana na tuhakikishe kwamba ili nchi yetu inakuwa salama, tuimarisheni ulinzi wa mipaka yetu ili sasa nchi iendelee kuwa na amani na utulivu na salama. Sasa manake doria, misako na operation mbalimbali ziwe zinafanyika ili lengo na madhumuni haya mambo yaweze kwenda vizuri.